Tatu, mambo 10 kiafya kwa wanawake wenye miaka 40. Mambo 10 kiafya kwa wanawake wenye miaka 40. Habari hii inapatikana kwenye gazeti 40 na kuendelea kabisa kabisa.
Kwa 40 na kuendelea manake.
Habari hii inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi.
Hebu tupe mawili tu.
Nitakupa mawili, moja utalisikia huko.
Sawa.
Inasema mwanamke mwenye umri wa miaka 40 na kuendelea yupo katika hatari ya kupata matatizo mengi ya kiafya kama saratani ya shingo ya uzazi na matiti na magonjwa yasiyoambukiza kama magonjwa ya moyo, kisukari, kiharusi na mengine asipofanya au kuzingatia mambo haya 10. Moja ya jambo ambalo mwanamke mwenye miaka 40 na kuendelea, na si mwanamke tu, hata wanaume anatakiwa alifanye, ni kama hapo ambavyo anatusanua Dr.
Yeah.
Chris Mauki ya kwamba mazoezi ni muhimu.
Ah, Chris Mauki.
Chris Mauki nafikiri hapo sasa.
Sasa umeisevuje hii mshikaji wangu? Au ndio hiyo umeandika kacha?
Yeah, kabisa kabisa.
Ah, ndio umeandika kacha. Sasa huo mara mambo ya kusave haya.
Watu wengi ni wale ambao wana negative attitude na mazoezi. Watu wengi ni wale ambao husema maisha yenyewe mazoezi, na mimi nifanye mazoezi, maisha yenyewe gym. Nani amekudanganya? Watu wenyewe ni wale wanasema kwenda kazini mwenyewe mimi ni zoezi. Jenga utamaduni wa kufanya zoezi. Ubongo wako unachoka haraka kuliko ulivyofikiri, na ubongo huo unahitaji activation. Sasa tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba kufanya mazoezi ndio kitu kilichoonekana kinapeleka kwa kasi oxygen kwenye ubongo wako. Tena sio tu kupeleka oxygen, kinapeleka kwa wingi oxygen kwenye ubongo wako. Sasa usipofanya mazoezi, ubongo wako unakuwa kama deactivated, kwa sababu unakosa ile oxygen, unakosa kuwa activated. Kwa hiyo ufanisi wako unapungua, decision making yako inakuwa vibrant. Ninaona jinsi ambavyo nikitoka kwenye mazoezi, the way I feel.
Dr. Chris Mauki.
Yes, kabisa kabisa. Tuanze kwenye story ya pili kwa sababu ya time management.
Hatari kabisa. Sawa.
MezaKurasa.
Story ya pili bana inatokea kwenye gazeti la kimombo la Daily News na inatokea Riyadh kule, ikisema mapacha walioungana wa Kitanzania wafanyiwa upasuaji kwa mafanikio. Wamefanyiwa upasuaji mapacha walioungana, na hii story ya mapacha walioungana nimeileta kwetu kama story ya kijamii ili tuweze kupata somo. Unajua mimi zamani pia nilikuwa naichukulia kawaida sana, lakini somo kutoka kwa mapacha walioungana, kwani siku hizi kunakuwa na hizi kesi nyingi sana.
Okay.
Inawezekana wakati mwingine Mungu kuna kitu anataka atufundishe. Unajua mimi nilianza kuichukulia serious mpaka nilipokutana na jamaa mmoja. Huyu jamaa ni Msenegal.
Ndio.
Yeye anaishi Marekani.
Okay.
Sasa yeye alipata mapacha walioungana watoto wa kike, na baada ya mke wake kujifungua wale mapacha walioungana akamkimbia.
Okay.
Kwa yule baba ndo akabaki analea wale mapacha.
I see.
Amezunguka kwenye hospitali, kila wakitaka kuwaachanisha wanatumia moyo mmoja, kwa sababu moyo wa mwingine ni
I see.
Oh.
dhaifu. Kwa hiyo mwingine anaegemea kwenye moyo wa mwingine. Yaani huyu mwingine yuko dhofri hali.
Anapata support kutoka kwa huyu mwingine.
Moyo wake umeshashindwa. Sasa madaktari wakamshauri aidha tumuue huyu, yani tumkate huyu, kwa sababu huyu pia anamnyonya, ananyonya moyo wa huyu, na endapo akiendelea hivyo wanaweza wakafa wote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo upoteze mmoja au uache wote, lakini manake watakufa.
Okay.
Mm. Na watakufa wote wawili.
Lakini kwa maajabu kwa wawili. Lakini kwa maajabu ya Mungu anaendelea kuishi ingaje huyu moyo wake uko dhofri hali.
Mm.
Hii ikatufundisha kwamba sisi wakati mwingine unakuta ni ndugu mnafatana, mnanuniana miaka mitatu, ampendani.
Mm.
Imagine Mungu angewaumba mmeungana, mngethubutu kununiana?
Ingekuwaje? I see. I see.
Nakuta ndugu wa tumbo moja amsalimi, yani nakwambia mseme, yani ni vita paka na panya.
Yeah.
Hivi Mungu kwa mfano angetuumba labda mimi na dada yangu au na mdogo wangu tumeungana, tungenuniana miaka mitatu?
Ingekuwaje? Ni ngumu sana
Ndugu, tuwe na upendo kidogo.
Ngumu.
Tuanze kwenye
kabisa.